Ni takriban mwezi mmoja uliopita hivi ambapo nilikuwa na matembezi ya kikazi katika mojawapo ya wilaya hapa mjini Morogoro. Sasa nilipofika kule nilikamilisha shughuli zangu zote, na katika harakati za kuondoka ndipo nilikutana na mtu mmoja ambaye yeye alivyoniona kwa jinsi nilivyokuwa nimevalia na nini, moja kwa moja akanifuata na kuniambia kwamba alikuwa anaomba fedha ambayo ingemsaidia yeye kununua unga wa familia yake, kuwapelekea watoto wake ili siku hiyo wasilale njaa. Sasa nikawa nikiongea naye mambo kadha wa kadha pale, nikimuuliza alikuwa anatoka wapi na kwa nini alikuwa anaomba hiyo fedha na yaani vitu vingi vingi sana nikawa naongea naye pale. Sasa hiki kitu kimenituma na kimenisukuma leo niweze kuelekeza wewe njia sahihi ya kuomba fedha kwa watu. Ujue matajiri na wao wanaomba fedha kwa watu. Je, wao wanafanyaje mpaka wanafanikiwa kuzipata? Na wewe unaweza ukafanyaje ili uweze kuomba fedha kama wanavyofanya matajiri na uweze kuzipata? Karibu sana katika channel hii ya GodiusRweyongeza. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo, lakini pia usisahau kushare video hii hapa pamoja na mafunzo mengine kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza. Sasa tuone njia sahihi ya kuomba fedha kama matajiri. Njia hii ni kuhakikisha kwamba unatengeneza kitu, unakuwa na bidhaa ambayo watu wanaweza kununua wakakupa fedha. Ujue Mo anapotengeneza labda juisi fulani, anakuwa anaomba fedha kwa watu. Tena anaomba kwa watu wengi sana. Lakini badala ya kupita kwa kila mtu anamwambia jamani nisaidie 500, jamani naomba 500 yako, nina shida, jamani naomba 500. Yeye hafanyi hivyo. Anatengeneza juisi ambayo anajua wewe utaipenda, utaenda kuinunua, utatoa fedha mfukoni, utampa. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo yeye anatumia mbinu. Hakai mtaani, hakai sijui maeneo gani ambapo wanapita watu wengi ili kusubiria, akitega mikono kusubiria watu watakapopita waweze kumdondoshea 100, 500. Yeye hiyo 500 anaipata kwa kutengenezea kitu ambacho wewe lazima utaenda kukinunua hicho kitu. Unaona? Lakini wewe unapenda juisi, kwa hiyo moja kwa moja utaenda kununua juisi na yeye utakuwa umempa 500. Kwa hiyo njia yake ya kuomba fedha ni kwa kupatia kitu ambacho wewe unakitaka. Hebu na wewe fikiria ni kiasi gani cha fedha ambacho pengine leo hii angetokea tajiri, angetokea bilionia, ungeenda kumuomba leo hii. Sasa hebu fikiria ni njia gani ambayo unaweza kuitumia kuomba hicho kicho kiasi kwa watu ambao wamekuzunguka kwenye jamii yako. Ni bidhaa gani, ni huduma gani ambayo unaweza ukatoa kwa hao watu? Ni kitu gani ambacho hao watu wanakipenda? Ni kitu gani ambacho wanapendelea ambacho wewe unaweza pia ukawafanyia hao watu wakawa tayari kukulipa? Kwa hiyo unaweza ukaona njia ya kibilionea, njia ya kitajiri ya kuomba fedha na njia ya kimaskini ya kuomba fedha. Njia ya kimaskini ya kuomba fedha ndo kama hivyo, unakaa labda mtaani au unazunguka, unaenda kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, jamani naomba nisaidie sijui shilingi ngapi, nisaidie 100, nisaidie 200. Lakini njia ya kitajiri ya kuomba fedha ni kutengeneza bidhaa, ni kutengeneza huduma ambayo inasaidia watu na hao watu wanakuwa tayari kuilipia ili waweze kutatua matatizo yao walionayo. Una kiu, unahitaji maji safi, unatoa shilingi 500, unatoa shilingi 1000, 1500, 2000 kwenda kununua maji ya Kilimanjaro. Huyo mtu aliyetengeneza maji ya Kilimanjaro ametatua tatizo lako la kiu. Lakini asingeweza kuja kwako na kusema oh, unajua naomba 2000. Hapana. Yeye alichofanya ametatua tatizo lako na wewe umetoa mfukoni fedha yako bila kulazimishwa na mtu yeyote na umempa yeye. Kwa hiyo yeye amekuomba kitajiri. Hebu jifunze namna nzuri ya kuomba fedha kitajiri kuanzia leo hii. Kamwe, kamwe, kamwe usiwapigie watu simu, Usisumbue watu kwa kuwazungukia sijui unaomba fedha. Badala yake hao hao watu ambao labda ulitaka kuwapigia simu, ambao ulitaka kupita ukiwaomba fedha, watengenezee bidhaa, hata kama ni ndogo inakupa 100. Hebu fikiria 100 hiyo ukizungusha kwa watu 1000, kila mtu akakupa 100, ni shilingi ngapi? Kwa hiyo angalia ni kitu gani ambacho hao hao watu unaweza ukawapatia na wakawa tayari kugusa kwenye mifuko yao, wakatoa fedha zao na kukupatia wewe hapo. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Naitwa GodiusRweyongeza kutoka Songambele Blog. Subscribe.